Baada ya kuachana na klabu ya Young Africans, kocha wa zamani wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi, taarifa nyingi zilisema kwamba huenda siku yoyote akatambulishwa kunako klabu ya Singida Black Stars kutokana na ukaribu ambao yuko nao Gamondi dhidi ya timu hii, lakini pia kutokana na Singida kuwafukuza makocha wake, kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi, ambapo walimtimua Patrick Aussems, na wengi wakazungumza kwamba huenda nafasi hii akachukua Miguel Gamondi kwa sababu baada tu ya Gamondi kutimuliwa, Singida nao fasta wakamtimua Patrick Aussems na maneno yakawa mengi. Sasa bado haijajulikana kocha wa Singida atakuwa nani, lakini taarifa zaidi zinasema kwamba rais wa Raja Athletic Club amekutana mara mbili na Miguel Gamondi na kujadili juu ya hatma ya kocha huyu kama atakubali kusaini kandarasi ya kuitumikia timu hii. Lakini ukiachana pia na rais huyu wa Raja Athletic Club ambaye amekutana mara mbili na Gamondi na majibu wanayo wenyewe, lakini pia ukiachana na Raja Casablanca, pia klabu ya AS FAR pia imewasiliana na Miguel Gamondi, na kocha huyu anaonekana kama vile ni lulu barani Afrika hivi sasa kutokana na jinsi ambavyo aliweka Young Africans kwenye ramani ya kisoka akifika fainali ya kombe la shirikisho mwaka jana, ambapo mwaka huu Yanga iko kwenye michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika na bado hali si hali, ambapo kwenye kundi lake bado anaburuza mkia. Lakini taarifa njema kwa Gamondi ni kwamba tayari klabu za Waarabu zote zinawania sahihi yake kutokana na kufanya vizuri wakati anaitumikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans.